Ujue kwamba mimi si wako.
Turn me up. Oh. Nare. Truth is, even if I never sold records, I
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu. Vile nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali. Nimetoka mbali. Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali. Nimetoka mbali. Ainuliwe Mungu wangu juu. Atukuzwe Mungu wangu juu. Ni kwa neema. Ni kwa neema tu. Na rehema. Neema tu. Ni kwa neema tu. Neema tu. Namshukuru Mungu. Ni kwa neema tu. Na rehema. Namshukuru Mungu. Ni kwa neema tu. Namshukuru Mungu.
On the air, everywhere. This is
Prudent Radio.
Sio kitu rahisi, Mungu tu anasaidia. Sio kazi nyepesi, Mungu tu anasaidia. Sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea. Sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea. Ainuliwe Mungu wangu juu.
You are listening to Prudent Radio. It's a new morning with great energy and good vibes. Positive vibes.
Sio nguvu wala akili zangu. Na rehema. Ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu. Na rehema. Ni kwa neema tu. Na rehema.
Prudent Radio.
Mungu wetu ana neema tu, na rehema, neema tu, neema tu, siku zote
Everywhere. This is
Prudent Radio. Prudent Radio imedhaminiwa na Prudent College of Media ikishirikiana na Prudent Photography, bila kuisahau Prudent Media Services.
You're listening to only the best.
Prudent, meet media experts.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu Baali. Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu Baali. Lengo la Eliya ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Eliya akawaambia watu, "Nikaribieni mimi." Akachukua mawe 12, akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawaambia watu, "Mwageni maji mapipa 4." Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Moto ukashuka, ukalamba ile sadaka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale mavumbi, ukalamba na yale maji. Watu wakasujudu, wakasema, "Huyu ndiye Mungu."
On the air, everywhere. This is
Prudent Radio.
Mungu wa Eliya. Oh, oh, oh. Oh, Mungu.
Mungu ni Mungu tu.
Oh, Mungu Baba.
Atabaki kuwa Mungu tu.
Huyu Mungu wa mbinguni jamani.
Mungu ni Mungu tu.
Huyu Mungu wa Eliya.
Atabaki kuwa Mungu tu.
Maishani mwako mama yangu wewe.
Mungu ni Mungu tu.
Mahali pote unapotembea baba yangu.
Atabaki kuwa Mungu tu.
Hata wainuke wamseme vibaya.
Mungu ni Mungu tu.
Hata wamkatae mbele yako.
Atabaki kuwa Mungu tu.
Na wewe ndugu yangu unayenisikia, unayenitazama, unaona nini mbele yako? Unaona nini mbele yako?
On the air, everywhere. This is
Prudent Radio. Prudent Radio imedhaminiwa na Prudent College of Media ikishirikiana na Prudent Photography, bila kuisahau Prudent Media Services.
You're listening to only the best.
Prudent, meet media experts.
Shauku yangu nizungumze na wewe kama unanisikia. Oh, natamani kusema na wewe hapo ulipo.
Shauku yangu nizungumze na wewe kama unanisikia. Vile ulivyo ni mpango wa Mungu wepo, ana makusudi na wewe, ndiyo maana upo leo. Unavyojitazama ndivyo ulivyo, ni mpango wa Mungu kwako, ndiyo maana uko hivyo. Vile ulivyo ni mpango wa Mungu wepo, ana makusudi na wewe, ndiyo maana upo leo. Unavyojitazama ndivyo ulivyo, ni mpango wa Mungu kwako, ndiyo maana uko hivyo. Wengine wamekufa, hatujui tutaonana lini. Wewe uko hai, tukuze Mungu tu. Wengine wanalia, hawajui wataishi vipi kesho. Wewe unakula na kunywa, tukuze Mungu tu. Wengine wamelazwa, hawajui watapona lini. Wewe uko na afya, tukuze Mungu tu. Wengine wamepoteza baadhi ya viungo vyao, wewe uko mzima, tukuze Mungu tu. Wewe simama, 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 tukuze Mungu tu. Wewe simama, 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 tukuze Mungu tu. Vile ulivyo, vile ulivyo, vile ulivyo, yeah.
Tukuze Mungu tu.
Kwenye tabu zako, kwenye mateso, kwenye mapito yako,
Tukuze Mungu tu.
Tukuze Yahweh, tukuze Baba, tukuze Yesu.
Tukuze Mungu tu.
Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Tukuze Mungu tu.
Ni kweli unapitia magumu yenye kukuvunja moyo, Mungu wako anajua jinsi ulivyo. Ni kweli umelia sana, hujui mwisho wake lini. Mungu wako anajua kilio chako. Ni kweli umepitia magumu yenye kukuvunja moyo, Mungu wako anajua jinsi ulivyo. Ni kweli umelia sana, hujui mwisho wako lini. Mungu wako anajua kilio chako. Jaribu lako limekuwa kama mlima, wewe usirudi nyuma, tukuze Mungu tu. Watu watasema kama vile kwa Ayubu, wewe usinyamaze, tukuze Mungu tu. Jaribu lako limekuwa kama mlima, usirudi nyuma, tukuze Mungu tu. Watu watasema kama vile kwa Ayubu, usinyamaze kimya, tukuze Mungu tu. Wewe simama, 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 tukuze Mungu tu. Wewe simama, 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 tukuze Mungu tu. Vile ulivyo, vile ulivyo, vile ulivyo, yeah.
Tukuze Mungu tu.
Kwenye tabu zako, kwenye mateso, kwenye mapito yako,
Tukuze Mungu tu.
Tukuze Yahweh, tukuze Baba, tukuze Yesu.
Tukuze Mungu tu.
Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Tukuze Mungu tu.
Atukuzwe Mungu Baba Mwenyezi, kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Mpenzi msikilizaji, popote uliko, nakukaribisha katika kipindi kizima, ikiwa imegonga saa 12 asubuhi na dakika 31 saa za Afrika Mashariki, ikikuwa ni tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2026. Popote uliko, nakukaribisha katika kipindi kizima. Niite Chat Kiplang'at Olengio, lakini kokote uliko tu nakuambia kwamba kipindi hiki kinang'oa nanga sasa hivi na kiling'oa nanga muda uliopita saa 12 kabisa kamili. Sasa hivi sasa ni kwenda talki talki, Farao wenyewe aliyegutishwa kala moto mkiani. Nasema kwamba atukuzwe Mungu Baba Mwenyezi kama mwanzo na sasa na siku zote za milele. Amina. Kwa sasa tu tunajaribu kuangalia mitambo, kila kitu iko maridadi, kila kitu iko sawa, lakini kazi ya kwako mpenzi msikilizaji ni kutuambia kwamba unasikiliza ukiwa wapi, ungependa kuchezea kibao kipi, na leo ikiwa na siku ya Jumatatu, ungependa bwana tufanye vipi jambo, mambo yakuwe tofauti kidogo. Kumbuka tu kwamba unatembea na sisi, unalonga na sisi katika mtandao wetu ya kijamii ndani Prudent College of Media, Prudent Photography, Prudent Media Services. Sisi ndisi, wengine wote ni wanasarakasi.
Happen to be away.
Usicheze mbali, usiende mbali, tukuhakikisha kwamba tunatembea pamoja kwa sasa. Wacha tuingie madukani. Baada ya madukani nitakuwa nakuja kusema mengi tena zaidi. Watakapokuwa wanafika wenzangu nitakuwa nawajuza, lakini kwa sasa tu usicheze mbali, usiende mbali. Sisi ndisi, wengine wote ni wanasarakasi. Usicheze mbali, usiende mbali. Unasikiliza Prudent Asubuhi naye Charles ndani ya Prudent Asubuhi. Prudent Asubuhi kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa, mida ya saa 12 unusu hadi mida ya saa 1 na dakika 50 juu ya alama. Imedhaminiwa na Prudent College of Media ikishirikiana na Prudent Photography, bila kuisahau Prudent Media Services. Prudent, meet your media experts, your giants.
Welcome to Prudent College of Media. In Prudent College of Media, we offer courses like Diploma in Journalism and Mass Communication, Certificate in Journalism and Mass Communication, Single Subject Diploma in Broadcast Journalism, Single Subject Diploma in Media Law and Ethics, Single Subject Diploma in Newspaper Reporting, Single Subject Diploma in Public Relations, Short Course in Kiswahili for Journalists, Short Course in English for Journalists, Short Course in Video Editing, Short Course in Video Shooting, Kenya Sign Language, computer packages, and a short course in drone flying, a short course in TV and film production, a short course in radio production, a short course in graphics designing, a short course in photojournalism, a short course in print media, a short course in digital live streaming, and many more others. Prudent College of Media is a TVETA approved media college, is located in Eldoret Town, Uasin Gishu County, Olo Street, Symphy House, second floor. You can call us through 0725 317 796 or 0716 397 286. Enroll with us today and achieve your academic dreams. Prudent College of Media. Meet.
On the air, everywhere. This is
Prudent Radio. Prudent Radio imedhaminiwa na Prudent College of Media ikishirikiana na Prudent Photography, bila kuisahau Prudent Media Services.
You're listening to only the best.
Prudent, meet your media experts.
You are listening to Prudent Radio. It's a new morning with great energy and good vibes. Positive vibes.
Mfalme akasimama, akamtazama Malkia, akachukua fimbo yake, akamrejeshea. Simama na huyo. Akamchukua.
Hapana wewe hii.
Akamchukua. Akamchukua nani?
Je, ungependa kuwa mwanahabari mahiri na mwenye uweledi wa hali ya juu? Na je, uko na hamu ya kupata mafunzo na kuingia mzima mzima katika ulimwengu wa wanahabari wa kisasa? Sasa usihangaike tena wala usibabaike. Prudent College of Media Eldoret ipo hapa kwa ajili yako kuhakikisha kwamba unapata mafunzo kwenye kozi zifuatazo zinazoambatana na wanahabari: Diploma and Certificate in Journalism and Mass Communication, TV and Film Production, Public Relations, Broadcast Journalism, Media Law and Ethics, and Newspaper Reporting. Pia kuna short courses za miezi 6 pekee utakazomaliza na kujiajiri mara moja, kama vile video shooting, drone flying, graphic design, photojournalism, radio production na kuwa DJ maarufu. Kando na hayo, Prudent College of Media inakupa mafunzo ya computer packages, Kenya Sign Language, DJ Academy na production kwa bei nafuu. Kumbuka, Prudent College of Media Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ni chuo ambacho kimesajiliwa na TVET. Ili kujipatia nafasi kwenye chuo hiki, piga simu namba 0725 317 796 au 0716 397 286 au barua pepe prudentcollege8@gmail.com ama website www.prudentcollege.ac.ke. Pia unaweza kututembelea katika jumba la Simfi House, ghorofa ya pili, Oloo Street, mjini Eldoret. Prudent College of Media Eldoret. Meet your media experts.
Prudent Radio.
Join Prudent College of Media, January 2026 intake now open. Are you passionate about media, journalism, broadcasting, and creative arts? Join Prudent College of Media, a dedicated media training institution offering media-related courses only for diploma programs, diploma in journalism and mass communication, single subject diploma in broadcast journalism, media law and ethics, newspaper reporting and public relations. Certificate program, certificate in journalism and mass communication, short courses and music production, DJing Academy, Kenyan Sign Language, air print media, photojournalism, graphic designing, radio production, TV and film production, drone flying, video shooting, video editing, event management, air piano playing, guitar playing, English for journalist, Kiswahili for journalist, public speaking, digital live streaming, computer packages. Prudent College of Media, a dedicated media training institution offering media-related courses only, with strong practical skills training. Why choose us? A 100% media-focused training, a practical, hands-on learning, experienced instructors, affordable fees, flexible short courses. Location, Eldoret City, Oloo Street. You can call us through 0716 397 286, 0723 147 109, 0725 317 796, or visit our website www.prudentcollege. Social media at Prudent College of Media. Apply now. Limited slots available.
Unasikiliza Prudent Asubuhi naye Charles ndani ya Prudent Asubuhi. Prudent Asubuhi kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa, mida ya saa 12:30 hadi mida ya saa 1 na dakika 50 juu ya alama. Imedhaminiwa na Prudent College of Media ikishirikiana na Prudent Photography, bila kuisahau Prudent Media Services. Prudent, meet your media experts, your giants.
Alright.
Thank you so much mpenzi msikilizaji kokote uliko, ikiwa imegonga saa 12 na dakika 46 40 juu ya alama saa za Afrika Mashariki, ikiwa tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2026. Anasema kwamba umeamka vipi leo, ikiwa na siku ya Jumatatu, kokote tu uliko, jimwae mwae, jikaze kaze tu kwa kuhakikisha tu kwamba unaingia kazini jamani. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, ikiwa ni siku ya Februari mwaka 2026. Pia ikumbuke tu kwamba mwezi huu ni mwezi wa Valentino, mwezi wa mapenzi jamani, mwezi ambao unapendana kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinakwenda maridadi. Lakini 9:10 kabla tujaingia katika mjadala nzima tena zaidi kukuamusha, naitwa Charles Kiplangat Olengeiwa.
Nami najulikana kama Gertrude. Good morning.
Good morning, Gertrude.
Yeah, mko vipi?
Tuko salama.
Ndio kuingia kabisa.
Ndio kuingia. Ehe. What is new?
Nothing new.
Ehe.
Today I think I'm the baby.
Hey.
Nazaliwa leo.
Eh.
Leo ndo nilikuwa naanguka chini.
So tufanye nini leo? Eh?
Leo si tuongoje tu keki basi.
Eh. Yeah.
Sitaki
Happy birthday to you in advance.
Thank you very much.
Eh.
Yeah.
How do you feel?
Nasikia vizuri.
Eh.
Nimeongeza mwaka ingine.
Being a baby girl.
Yeah.
But umekuwa ukiitwa babe. Eh. Si kuna mtu amekuwa akikuita babe?
Okay. Kuitwa babe, yes, sijakataa.
Eh.
Lakini kutoka kwa mama, yeah, pia mimi ni baby girl wa mama.
Eh. Baby girl.
Yeah.
Happy birthday to you.
Thank you, thank you.
Unahisi namna gani jamani?
Nasikia vizuri.
Eh?
Nimeongeza mwaka moja.
Mwaka mmoja?
Ehe.
Haki ya Mungu. Sasa leo hatupigi nje.
Si nje.
Ni tunapiga tu hapa ndani.
Hapa tu ndani. Mnipigie simu.
Ehe.
Alafu mniambie happy birthday.
Na tukipata partner huko nje?
Partner?
Yeah.
Ni sawa tu.
Tunawapigia wote tuwaunganishe, si ndio?
Yeah.
How old are you turning today?
How old? Niseme hewani?
Yeah.
Mtoe ka kitu bana.
How old are you turning today? Yeah?
Mtoe ka kitu.
Eh?
Ka kitu, acha nitume namba.
Eh?
Alafu mkishatuma alafu nasema mwaka.
Eh. Eh. Haki ya Mungu. From us tukwambia kwamba happy birthday to you.
Thank you.
May all your dreams come through today.
Yeah. Hiyo ndio tamanio langu. Na pia nashukuru Mungu. Unajua kufika huu mwaka kuna watu wengi wamekufa. Ni neema tu. Tunashukuru Mungu ametupa, like tuko sawa, tujakuwa wagonjwa. Sijui hata mwisho kuona usi ilikuwa lini. But ni neema.
Hujai kuwa mgonjwa? Hata ile ya kawaida.
Homa tu.
Kuna ile ya wanadada jamani. Hiyo si ugonjwa.
Hiyo si ugonjwa. Hiyo si ugonjwa. Hiyo ni kawaida.
Kabisa.
Ni kama kuzaa.
Lakini watu wazai. Watu wanajifungua. Ng'ombe anazaa.
Oh, ng'ombe anazaa. Oh, watu wanajifungua. Yeah. Ni kama tu kawaida vile watu wanajifungua. Ni kama tu kitu ya kawaida.
Kitu ya kawaida.
Yeah.
Otherwise, how was your Friday?
My Friday was good. Weekend imekuwa fiti. Games zimekuwa mingi.
Ulibeba charger, sota na akili.
Kabisa. So nimekuja.
Eh?
So nimekuja.
Na hivi ndio ulikuwa Friday ama?
Hivi acha zako. Unataka kuchoma.
Ana sababu imekuwa sawa?
Imekuwa sawa kabisa. Friday ma games. Ulikuwa ukiona hizo games za nini? Saturday. Na Sunday.
Yeah, Saturday.
Ehe.
Saturday games zilikuwa nyingi. Zilikuwa nyingi kabisa, tulifuatilia.
Sasa wewe unaniambia nilibeba jacket. Nilibeba jacket na charger, watazamaji. Nilibeba jacket na charger. Nikienda game. Si ati nilienda pale pengine. So wasikuchanganye.
Anaingia pale Chebet anasema kwamba good morning, it's a good morning from Action, happy birthday our baby girl.
Thank you, thank you.
Umeona Chebet hapo?
Nimemwona.
Unamwambia nini? Sema neno moja tu na roho yake itapona.
Chebet, thank you very much. Alafu natuma namba, sawa.
Atume ka kitu.
Atume ka kitu. Msiniangushe.
Huyu msichana naye huyu. Mahali umetoka hujapewa ka kitu.
Lazima both side.
Yeah?
Both side.
Both side.
Mwezi niambia happy birthday na mtume ka kitu. Surely. Unajua roho ya ladies huwa inaridhika na nini? Only one thing. Pesa. Tuma pesa, tuma ka kitu.
Jina ya mlima unaitwa nani? Unaitwa Shiko ama Wanjiku?
Jina ya mlima. Wanjiku.
Look at this lady.
What a very vibe in the morning. 6:45. Ikiwa tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2026. Niite Charles Kiplangat Ole Nkeiwa.
Nami najulikana kama Gertrude Birthday Girl.
Birthday girl. Leo wana lazima ajiwekee jina ya kazi hapo, birthday girl.
Yeah.
Anajishikilia hapo sana, birthday girl. Otherwise it was beautiful. Also on Saturday.
Yeah.
Tulipiga mtu.
Mlipiga mtu.
Ina trend.
Hebu tueleze, tueleze.
Ina trend. Ina trend.
What happened?
It is trending everywhere.
Mlipiga mtu.
This guy came to the office.
Yeah.
Alikuja tu kwa ofisi hivi, tulikuwa tumeketi, hata hatukuwa tumeangalia CCTV. Najua hiyo wakati tulikuwa tunapiga story. Akakuja akabisha. Wakati alibisha, sisi ni nani? Tukashtukia ako ndani, tukamkaribisha, tukamwambia keti. Kidogo hivi jamaa anakaa mnyonge hivi, anakaa ni kama hajatwala. Kutwala, unaelewa kukula.
Hajatwala. Yaani hajakula.
Anakaa mnyonge. Bas, tukamwambia sasa kama umeapply kazi, what you do, you give us your papers. Alafu tukipata nafasi ya kazi, Tutakupatia feedback kama kawaida.
tutakupea feedback.
Unajua Kenya hii lazima kama uko na makaratasi, una drop pale karatasi alafu wanakupatia feedback. Sisi tukamwambia, uko na hizo karatasi? Akasema kwa sasa sina hizi karatasi. Nimepeana karatasi kwote lakini nimebakia na hii original, sitawapatia original. Nikasema sawa. Sasa kitu yenye iko, enda ufanye photocopy, alafu useme utuletee hizo karatasi. But in the meantime kitu ikakuja kwa akili yangu ikaniambia kwamba kama ako na hizi karatasi hapa, si atupatie tufanye photocopy kuliko aende nje afanye photocopy, alafu tubaki na originals. Bas, jamaa akaondoka. Tukasema kwanza ni vizuri ameondoka.
Ameondoka.
Hiyo ni siku ya juma ngapi? Saturday.
Saturday. Ilikuwa juma ngapi?
Jumamosi.
Jumamosi.
Niongee kwa Kiswahili ndio uelewe, Jumamosi.
Saturday, Saturday.
Saturday. Mwendo wa saa 5 na dakika 40 hivi ikielekea saa ngapi? Ikielekea saa 6. Akaondoka. Alipoondoka akaenda. Sasa kumbe alipoenda alienda katika mlango nyingine jirani hapo kuomba kazi. Na alipoona kwamba kule pia wamemwambia, ni kama walimwambia kitu ambacho tumemwambia. Akarudi. Najua kwetu kwa hapa kuna CCTV. Hapo kwa corridor pale.
Hawakujua, hakujua.
Alijua.
Alijua kuna CCTV.
Alikuja akaangalia hivi na akaanguka kwa mlango. Na alipoanguka pale mwaka 2022, hapo hapo papo hapo Ndipo alipoanguka jamani.
ndiyo alianguka tena. Inaitwa mchezo wa tauni.
Mchezo wa tauni. Hapa Eldoret. Bas, kidogo hivi Nenkai akakuwa anatoka hivi nje. Akakuja akasema, "Haya mkuu, kuna ambaye ameanguka hapa." Tukasema, "Da, anaanguka vipi jamani?" Tukasema, "Huyu mtu tukikumbuka vizuri ni kama alianguka Siku nyingine.
tena siku nyingine."
Ikakuja kwa akili yetu kwamba huyu mtu amezoea. Mara ya kwanza alipoanguka, tulikuwa na mtangazaji hapa wa K24. Alikuwa anaitwa Timothy. Timothy akakuwa pale, tulikuwa pale tukakimbia kimbia, tukasema kwamba huyu jamaa kuna shida sana. Ameanguka, tumtafutie maziwa kidogo.
Alafu angalau akiamuka.
Akiamuka, umeelewa tu.
Akule kidogo.
Anywe kidogo. Umeelewa shughuli tu ya mtu kuzimia.
First aid, eh?
First aid. Na kutopata fahamu. Bas, tukatafanya hiyo first aid. Tukamnunulia maziwa pakiti tatu, kangumu pakiti nne hivi, nini.
Kwani mlikuwa mnataka kumuua tena?
Chocolate, sweet. Unajua mtu akianguka. Tukafanya shopping ya karibu shilingi 1,000 hivi. Na tukampatia hela zingine, tukamwambia sasa baada ya hapa tunataka uende hospitalini. Kumbe jamaa ilikuwa ni hesabu. Tukasema sasa kwa sababu amezimia hapa, huenda maybe amekosewa na hewa. Oxygen.
Oxygen. Ama ni njaa.
Ama ni njaa. Tukamweka mahali kuna oxygen kidogo. Sasa yule mwanahabari mwenza wa K24 akaelewa kwamba huyu anazungumza lugha ile ya Kibantu.
Bantu.
Akaanza kumuuliza hiyo Kiluhya sasa. Akaanza kumuuliza, "Oh, nini, nini, nini?" Akamuuliza mawili matatu mpaka angalau akajua nyumbani. Akasema, "Ah,
kumbe hawa watu ni watu wa kwangu
tu." Mtu wa nyumbani huyu. Tukasema, "Ah, kama wewe ni mtu wa nyumbani, haja gani uteseke hapa town? Wacha tupige simu kule nyumbani, alafu tujue vile tunaweza kufanya nini? Kukusaidia." Bas, wakapiga simu kwa chief kule nyumbani. Niendelee, nisiendelee?
Endelea, endelea, endelea. Hii ni udaku, udaku ya weekend.
Wakapiga simu. Walipopiga simu jamani, ikasemekana kwamba chief anamjua jamani.
Kumbe alianza kitambo.
Chief anamjua. Chief akasema huyo jamaa amepotea nyumbani sana. Kwa miaka nyingi amepotea nyumbani. Kama inawezekana mumlete wapi?
Nyumbani.
Nyumbani.
Piga habari pale polisini. Walete jamaa nyumbani.
Aha. Wamemtafuta kwa muda mrefu.
Wamemtafuta kwa muda mrefu sana.
Aha.
Simu ni nani K24?
Aha.
Akapiga simu police station ili wapewe lift. Unajua sasa hivi ukipotea kwenyu nini unapewa lift?
Ah, sijajua.
Unapewa lift ya Land Cruiser.
Hadi penye naishi.
Hadi nyumbani. Land Cruiser inakupeleka mpaka nyumbani jamani.
Ah.
Mam Jarvis anaingia anasema kwamba good morning guys, listening from Nairobi. Ambia Mam Jarvis kitu.
Mam Jarvis, uko vipi? Good morning.
Mkumbushe ile kitu.
Unajua mimi nazaliwa leo sasa nahitaji munitumie kakiru. Munitumie kakiru Mam Jarvis.
Akutumie kakitu.
Eh.
Birthday girl.
Birthday girl.
Sasa kumalizia tu kwa kifupi.
Aha.
Sasa ikabidi hiyo usiku wapigie chief simu. Wapigie chief simu na chief akasema kwamba kijana aweke kwa gari ya serikali haje nyumbani. Jamaa alipotea jamani.
Tena.
Sisi kuja hivi ndani kurudi hayuko. Tunajaribu kuangalia mtandao wa CCTV, kumbe aliamuka polepole akafanya nini? Akapotea. Tukasema kumbe hii ni mchezo ya town. Na amekuwa akionekana hapa Eldoret wakati unatoka church. Kwa mfano wakati misa ya kwanza inaisha, Wakati service inaisha hivi, unapata mtu ameanguka pale mlangoni.
Jumapili. Oh.
Mnakuwa na ile roho ya kusaidia. Mnasema, "Hey, Mungu, mahubiri ya leo imenishika sana. Ngoja tusaidie huyu mtu kwa sababu hatumjui." Mnamnunulia maziwa.
Anasema Mungu anakuja kama mwizi, huwezi jua.
Mnasema Mungu anakuja kama mwizi, huwezi jua. Mnamsaidia jamani, mnamnunulia maziwa, mnafanya kila kitu, mnahakikisha kwamba yupo sawa. Mkiondoka hivi jamani, anasema kwamba amevuna. Sasa kwa hivyo jamaa anajifanya mgonjwa kabisa.
Hey, kabisa.
Anajifanya mgonjwa, amezimia kabisa. Yeah. Hiyo ndio mchezo unafanyika pale. Akizimia hivyo, wewe pia unakuwa na roho ya utu.
Unasema
Hapa Eldoret kuna kanisa moja inaitwa Happy Church.
Happy Church.
Ameonekana akifanya hivyo jamaa sana kwa muda mwingi.
Na ni kama anafikiri watu wanasahau.
Anafikiri watu wanasahau. Na anasahau kwamba aliwahi kuja hapa katika taasisi yetu ya Prudent College of Media mwaka 2022, alipozimia pale ndipo alipozimia tena mwaka ule uliopita.
Mchezo wa tauni, eh?
So tulipoitwa hatukutaka mchezo sisi.
Mlikuja kazi.
Tulikuja kazi na tukajua kwamba yuko kazi. Hatukugezi. Kumpiga viboko viwili vitatu pale. Akaamka jamani. Na akakanyaga akafanya nini? Akakwenda.
Mtu ana faint inamaanisha ni viboko ndio inaweza amsha mtu amefaint.
Mtu amefaint ni viboko tu. Haswa wakati mahali ambapo kuna mchezo wa town jamani. Hiyo ndio siku ya Saturday. Siku ya Sunday. Jana kulikuwa na mchezo jamani. Man City versus Liverpool.
Kabisa kabisa. Tuwezi sahau hiyo. Watazamaji. Man City versus
Liverpool. Jana bahati
Iliangukia Man City iliangukia.
Iliangukia.
Kabisa.
Lakini walishinda.
Walishinda.
9-10. Naitwa Charles Kiplagat Ole Ngeiwa.
Nami najulikana kama Gertrude Vuguza, birthday girl.
Birthday girl.
Yeah.
How do you feel, baby girl?
I'm very fine. Na feel vizuri. Nangoja tu watu na M-Pesa. Niko tu karibu na simu by the way. Niko tu karibu na simu.
For my birthday girl in the studio. I go by the name Charles Kiplagat Ole Ngeiwa.
Nami najulikana kama Gertrude Vuguza, birthday girl.
Sisi ndisi wengine wote
ni wanasarakasi.
Birthday girl. Umezaliwa leo jamani.
Yeah.
Unajua mtu akizaliwa leo anakuwa mtoto, si ndio?
Kabisa.
Wacha nikufanyie ile kitu.
Unataka kunifanyia ile kitu? Yay!
Baby shark, do, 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 baby shark.
Baby shark. Baby shark. My mom. Wherever you are hearing this from.
Daddy shark, do, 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 do,
Mimi mtoto wa baba.
Happy birthday.
Thank you, thank you, thank you.
Itakapofika mida ya saa 1 dakika 30 juu alama, tutakuwa natafuta mtu ambaye anasherehekea siku ya kuzaliwa kwake siku ya leo.
Kama mimi.
Alafu tutakuwa tunaunganisha na mtoto wa nyumbani hapa kuhakikisha tu kwamba tuna sing happy Anaingia pale Morin To.
Pamoja. birthday.
Anasema vipi Morin To pale? Unamuona pale Morin To?
Kabisa kabisa, Morin To nakuona.
Anasema vipi?
Anasema good morning, mark me present. Heri ya kuzaliwa dada. Thank you very much Mori To.
Na niko na namba, niko na namba.
Unaanza kupatia wanadada nambari ya kwako. Shoga vipi?
Si shoga, si shoga. Hao ni dada zangu, nawaheshimu. Yeah. Na pia hao wakizaliwa, sitatuma kakitu ama ni aje?
So nitumie ndio nikugawie.
Surely. Hebu sikieni, hebu sikieni.
Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu jamani. Gazeti leo la Taifa Leo. Kichwa mwafaka jamani. Inasema vipi? Inasema kwamba wasiwasi wa ODM wafiatuka. Wasiwasi wa ODM Wafiatuka.
Fuatuka. Kwa nini yafiatuka?
Ikumbuke kwamba kuna yule kijana nguvu kazi huyu Sifuna.
Anaitwa Edwin Sifuna, yeah.
Unamjua vipi huyu?
Huyo kijana ni hatari kwa siasa.
Ukinipatia sifa tano zake za Sifuna, utasema vipi?
Mi naweza sema sifa moja. Sifuna anafanya kazi kama Raila Odinga. Anafanya kazi kama Raila, hapendi jokes, no nonsense. So anapenda vitu ziweke kwa meza. Wacha waweke vitu kwa meza na vitu zikuwe straightforward. Hapendi vitu za mikato mikato.
Anaipiga vile ilivyo.
Yeah.
Gazeti lako la Taifa Leo anasema kwamba mrengo wa Sifuna, Orengo na Babu wazindua hafla ya Linda Mwananchi kwa kishindo, huku mpasuko ukizidi katika chama cha ODM. Wasema kwamba waasi wa ODM wafiatuka jamani.
Wafiatuka.
Waasi wa ODM walikuwa wanasema kwamba hawa wanajua ni watu ambao wanasimama. Wanasema kwamba wanasimama na wananchi.
Kabisa.
Wanasema kwamba sasa wao wanazungumza sauti ya mwananchi.
Alafu pia ukiangalia, Edwin Sifuna wameshikana na Orengo na Babu Owino. Wote wameshikana pamoja. Alafu kuna hii chama chingine cha ODM ambayo ni ya Gladys Wanga na naye nduguye Raila Oburu Odinga. Sasa unaona gani iko na nguvu kati ya Oburu Odinga na Sifuna, Edwin Sifuna?
Hiyo ni swali kwa msikilizaji.
Yeah. Unaona gani iko na nguvu? Gani ndio ina represent Raila, hayati Raila Amolo Odinga?
Gani inazungumzia baba? When baba was baba.
Yeah.
Jeshi ya baba. Jeshi ya baba.
Raila tibim.
Vijana wanataka nani? Baba. Wewe unajua nilikuwa ndani ya maandamano. Lakini si kwa kuenda moja kwa moja. Nilikuwa ndani ya maandamano hapa nilipo. Nilikuwa nahakikisha kwamba naifuatilia. Jeshi ya baba. Jeshi ya baba. Vijana wangu nataka nani? Baba. Alafu anasimama pale kinara wa vijana, kiongozi. Anasema vijana ria.
Kabisa.
Warembo hai.
Hai.
Wamama mwa.
Baba alikuwa mtu.
Huyo ni nani?
Babu Owino.
So wanasema hapa kwamba mpasuko mrengo wa viongozi wanaopinga serikali jumuishi wazindua mikutano ya Linda Mwananchi mjini Busia na kupokelewa kwa umati mkubwa. Linda Mwananchi ni mrengo unaoonekana ukianzana na mwingine wa Linda Ground unaongozwa na viongozi wa ODM wanaounga Rais Ruto na ushirikiano na UDA. Ukitaka mengi kuhusiana na masuala ya kisiasa haswa katika chama cha ODM na mpango mwingine mzima. Unajua sasa hivi kuna Azimio.
Kuna Azimio.
Na kuna Azimio Independent.
Kuibuka kwa chama cha Azimio, Azimio ilikuwa imekufa vile tulikuwa tumeelezwa awali. Lakini sasa mwenye alikuwa rais Uhuru Kenyatta alirudi akasema Azimio imerudi. na Tumechagua Kalonzo Musyoka akuwe amesimamia Azimio as a whole.
Azimio imerudi. Na ikumbuke pia unajua mahali inaitwa Ichaweri.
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 Ni wapi huko?
Ichaweri, wewe unajua kwamba wewe Hujui watu wanasema nini?
Sijui.
Hujui Gen Z wanasema nini?
Au, sijajua. Gen Z
wanasema mwezi huu tarehe 25, niseme nisiseme?
Sema.
Unajua rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya anaitwa nani?
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta. My guy.
Yeah? Your guy, eh? Wanasemaje? Sema, sema uone tusikie.
Wanasema kwamba tarehe 25 tunaenda kumtembelea aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya.
Eish. Na unajua vijana wakishasema washasema.
His Excellency Uhuru
Muigai Kenyatta.
Eh?
Hey, unajua vijana wakishasema kitu.
Wanasema kwamba tunakwenda kule Ichaweri.
Kumtembelea.
Kumtembelea. Kumsabahi tu.
Wanataka kumjulia hali.
Unaiona vipi?
Iko sawa. Nikifikiri kwa muonekano wangu, ni kama vijana wanataka huyo nani, Rais mstaafu arudi kwa kiti. Kwa maoni yangu.
Inawezekana?
Inawezekana. Unajua tunasema hakuna There is nothing impossible, unaona?
Sijui.
Kama ground imeshaamua, ishakubali ni wewe, jua tu. Jua tu. Hakuna kitu ngumu, hakuna kitu kigumu kuhusiana na siasa. Uhuru anaweza rudi.
Anasema hakuna mkate mgumu mbele ya
chai ama.
So wanasema kwamba tarehe 25 tunakwenda kule kumtembelea Uhuru Kenyatta.
Utakuwa mmoja wao.
Vijana. Mimi nitaenda kule. Nitaenda kule.
Atuletee news, atuletee news.
Nitaenda kule jamani. Mapema kama sasa hivi. Tushafika. Na unajua hakuna kitu kizuri kama kutembea kwa umati.
Kabisa.
Wewe ni Mluhya. Ukweli uongo?
Ukweli.
Wakati mnapeleka vijana
kufanya ile kitu.
Kunoa ile kitu. Mnakuanga wangapi?
Hey, tuko wengi.
Mnakuanga wengi.
Lazima tucheze.
Mwendo ambao mnakanyaga ni mwendo upi?
Hey, ni mwendo mrefu. Alafu bado kumbuka kuna isukuti. Lazima tucheze. Unafika huko kama umeshtukia tu mmefika, mmetembea kilomita ngapi? Unashtukia tu ulishafika. Na hata usikika umechoka.
Na wale vijana wa Gen Z, ikumbuke kwamba ni vijana ambao wanakuja na simu na charger na data.
kabisa
Kwa hiyo mitandao tarehe 25 uende kachafuka jamani.
Kabisa kabisa.
Isho weri.
Maoni hayo ni maoni. Mtazamaji, wewe unaonaje?
Ni vijana wanamsukuma Uhuru Kenyatta ama ni Uhuru Kenyatta anasukuma vijana?
Hapana, hiyo ni vijana.
Vijana wanasukuma Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta. Wanamtaka back, wanataka arudi.
Haizi rudi.
Haizi rudi kwa nini? Kwa mtazamo wako unaonaje?
Kwa mtazamo wangu, nikiangalia pia na katiba yetu ya Kenya, Ni vigumu sana.
hairuhusu.
Ni vigumu sana. Ni vigumu. Huenda katiba ibadilishwe. Na ikumbuke pia Kenya ni construction site. Kenya ni construction site. Sasa hivi kila upande wa Kenya hii inajengwa.
Labda tuseme
sasa hivi hata ukipita mahali unapita, jamani tafuta helmet yako, utaangukiwa na cement ama inaitwa simiti
ama mawe,
ama mawe. Kenya ni construction site. Ukienda Kisumu anajenga.
Kabisa.
Ukienda Kitale anajenga. Ukikuja Eldoret anajenga.
Kabisa.
Ukienda Nakuru anajenga. Kenya is a construction site.
Kabisa. Alafu tukisema wanataka Uhuru back, mimi ningependa kusema hivi, kama vijana wanaona Uhuru anaweza ongoza Azimio, then achague mtu mwenye anaona anaweza shikilia kiti vizuri.
Azimio sasa hivi alimchagua Kalonzo Musyoka.
Alimchagua kama kinara mkuu, lakini hawajachagua mwenye atasimamia Urais.
Atasimama urais. Unaona bado ni mapema ama?
Saa hizi iko sawa juu. Pia ukiangalia mwaka unakimbia, unakimbia sana. Sasa kama wangeweza kupeana mapema before ifike hiyo 2027, inasema siasa inaanza saa hii. Inaanza saa hii. Hata sisi wamechelewa.
Kama si sasa.
Wangeanza last year. Kama si sasa, ni sasa hivi kabisa.
Sisi ndisi. Wengine wote ni wanasarakasi.
Wengine Kabisa.
Njooni nyote.
Mliolemewa ya utangazaji wa habari, tutawapumzisha.
na mzigo na uenezaji nasi Nani huyu birthday girl? Ukiangalia tu katika masuala mengine kando na siasa, ingawaje siasa imeteka anga, wanasema kwamba hofu baraza la mpito Haiti likimaliza kazi bila suluhu.
Baraza
ya mpito Haiti likimaliza kazi bila suluhu. Ikumbuke kwamba kuna vijana wengi sana ambao wetu walikwenda kule Haiti kuweza tu kuhakikisha kwamba wanaleta usalama kule Haiti. Wanasema kwamba baraza kuu la urais lashindwa kufanikisha uchaguzi ndani ya miaka 2. Kuna marais ambao waliteuliwa kwenda kule kuhakikisha kwamba wanajadiliana, waone ni vipi wanaweza leta usalama upande ule mwingine Lakini sasa hivi imekuwa vigumu tena sana.
wa Haiti.
Mambo hayafanya nini? Hayasongi.
Alafu pia hiyo huko Haiti, vijana wengi wetu wenye wameenda huko kama wanajeshi wameweza kuangamia sana. Ikisemekana kuwa huko Haiti wamechukua, wameteka, wanaitwa hao watu wanaitwaje? Wasaliti wa nchi wanaitwaje? Wasaliti wa nchi.
Waasi.
Waasi. Wame take over na wanaendelea ku take over. Sasa usalama inazidi kudorora.
Inakuwa mbaya zaidi.
Inakuwa mbaya zaidi.
Na kuna vijana tu ambao pia bado wanazidi kwenda kule Ukraine.
Kabisa.
Lakini ni shida pia. Hata sasa hivi mimi nikisikia kwamba kuna job opportunity ya Ukraine, alafu wanalipa upfront ya 7 million, 10 million, hata 5 million, hata 1 Pesa ambayo hujawahi pata.
1 million. Hujaishika. Alafu pia ukiangalia Kenya.
Hiyo kama wewe ndio mama nakwambia Gertrude.
Shika hii pesa. Wacha niende.
Hata bado unaona shida ni
Tumeng'ang'ana sana, tumepigana sana, lakini all in all, najua nakupenda sana, lakini shika pesa, tutakutana Baadaye.
baadaye.
Wacha niende ning'ang'ane na maisha. Nikipata nifanikiwe na nikuje. All in all, tutakuwa sawa. Akaondoka.
Akaondoka. Yaani hiyo ni DJ Afro. Lakini sasa ukiangalia vizuri, watu ambao wanaenda huko juu, wakisema wanaenda kazi. Unajua, most people wanaenda huko, alafu wakai, unasikia wamekaa almost a month, wameenda siku month mbili tatu, unasikia baadaye ati aliaga. Sijui hatuelewi ni kazi gani yenye ina offer. Juu kaa kuna mwingine hivi majuzi alienda huko akisema amepata kazi, amefanikiwa, na alikuwa anafanya hapo huku kazi ya marketing. Akasema, huko nimepata kazi nzuri, inalipa vizuri, na naweza weka pesa mzuri nikiwa huko.
Yuko mafutani.
Yeah. Sasa vile alienda huko, kumbe ni kama alikuwa ameenda kufanya marketing kwa hiyo nchi, ajaribu aone vile kutaenda. Baadaye akapelekwa jeshi. Na hakukata, ilikuwa 1 month, baadaye unasikia ati, oh, mwenzetu ametuaga. Hatuwezi, ndo wakamzika bila nini, bila yeye kuwa hapo. Juu sasa wapati mwili, wanashindwa sasa huyu
Walipiga ndizi. 9:10 wa Kenya jamani, tuangalie kitu ambacho tunafanya kizuri.
Kabisa.
Hata kama ni wakati wa maisha. Ruto ajiingiza katika vita vya Azimio la Umoja. Akejeli juhudi za Uhuru kufufua muungano huo akisema bila ODM, Azimio ni mfu.
Ati bila ODM.
Azimio ni mfu. Katika ukurasa wa pili gazeti lako la Taifa Leo. Ikumbuke tu kwamba anafanya juhudi zote zile kuhakikisha kwamba ODM inaingia katika chama cha UDA.
Lakini pia angalie juu sasa hata akisema ODM ingie kwa UDA, angalie mara mbili kwa nini mtofauti, muonekano tofauti. Juu ukiangalia Sifuna na Babu Owino hawampendi na wako kwa chama cha ODM. Na hao ndio wanaeneza wakisema ODM haiwezi kubali kuingia kwa chama cha UDA. Alafu ukiangalia upande mwingine, Oburu Odinga na Gladys Wanga wanajaribu sana wakisema sisi tuko pamoja na Ruto, tumekubali tutaingia kwa chama cha UDM. Sasa aangalie sana juu sasa bado ODM imegawanyika. Na kuna ODM yenye iko na nguvu kushinda ingine.
Na vijana wameanza kutembea.
Kabisa.
Wachipuka. Hivyo ndio wasema kwamba waasi wa ODM wafiatuka jamani.
Kabisa.
Watokelezea, waanza kutembea.
Na wamesema hawezi angusha baba.
Itakuwa kubwa tena zaidi. Hasira na kilio polisi wakiua mwanafunzi. Hasira na kilio polisi wakiua mwanafunzi. Wanasema kwamba wakazi walilazimika kujaa barabarani jana mtaani Huruma baada ya polisi kumuua mwanafunzi wa KMTC. Ukurasa wa 3. Alikuwa anapika tu pale. Anasaidia mama kuuza chakula pale.
Lakini sasa Mbona polisi, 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 kila mahali ni polisi.
na ni mwanadada.
Polisi, mbona mnafanya watu waogopa? Mbona tu msiweke usalama? Sisi tunawategemea nyinyi kwa usalama na nyinyi ndio mnatuangamiza.
Tuseme ni kwa bahati mbaya?
Bahati mbaya kivipi?
Risasi.
Unajua wanasema ukiwa polisi, before utumie firearm, ukuwe sure na kitu yenye unataka kufanya. Usitumie tu carelessly. Tumia hiyo firearm yako ulipewa kwa ajili ya safety ya watu na pia safety yako. Sasa usitumie tu kiholela holela.
Nikwambie kitu kimoja kizuri. Kuanzia leo, nataka uweke akilini sana. Wakati mwingi polisi hatakange kukuua, si ati nawatetea. Lakini kama hapa town ya Eldoret, sasa katika ghorofa hili letu, tusikie kwamba kuna rabsha hapa chini, ni vizuri na inasemekana kwamba hata usichungulie dirishani. Kwa nini? Pale chini, wale polisi ambao wako pale chini, wakijaribu kuzambaratisha watu, wajaribu kuwatawanya ili kila mtu aende njia yake, hawaangalishangi risasi kwa wale watu. Wanaangalisha wapi? Juu. Umenipata? Wanaiangalisha juu. Na wakati mwingi, wakati hizi risasi za maganda za raba zinakwisha, wanatumia zile risasi za ukweli, kwa sababu hata wao wanaogopa ile umati ikija upande wao. Na wanaipiga juu ili kuwatawanisha watu. Wewe sasa hivi umekaa hapa gorofani. Ukumbuke kwamba wewe hauko chini. Wewe uko juu. Yule polisi anaelekeza risasi wapi? Juu.
Unakumbuka ile historia ama story ya Baby Pendo? Alikuwa gorofani. Sawa? Na alikuwa pale kwa balcony. Na yule polisi hakukuwa analenga wananchi ambao wanakimbia.
Alikuwa analenga juu.
Alikuwa analenga juu ili kuwatawanya na kuwashtua wale watu ambao walikuwa wanaandamana. Kwa bahati mbaya ile risasi ikapata wapi? Mtoto Baby Pendo. Inakuwa ni kesi kwamba polisi amefanya nini?
Ameua.
Kwa sasa hivi ukisikia tu kwamba kuna rabsha hapa hapa na pale hapa mjini, ni vizuri ujifiche hadi ile rabsha ishe. Usiseme kwamba mimi napita tu. Hiyo wenye wanapita wakati mwingi ndio wanapokea ile risasi. Hivi majuzi hapa hapa tumeenda kukusanya taarifa hapa hapa Eldoret. Pale karibu na KVDA. Kuna mama ambaye alikuwa anapita kwa bahati mbaya. Umenielewa?
Aha,
Kwa bahati mbaya. Na kuna waandamanaji wale wa bodaboda ambao walikuwa wanaandamana kwa sababu kuna askari wale wa county Wanaleta rabsha.
wanazusha rabsha.
Yule mama alipigwa risasi ya mguu. Je, yule mama alikuwa anaandamana?
Hapana.
Alikuwa anapita. Alikuwa anaenda njia yake. Lakini kwa bahati mbaya risasi ikafanya nini? Ikampata mama, Ikampata mguu.
Ikapita na mguu.
Ina maana kwamba mahali popote kuna vurugu, kuna rabsha, wewe kama mpita njia Ondokea.
ondokea kwanza.
Kama ni gorofani usitoe kichwa nje. Umeelewa? Kama uko kwa balcony ni vizuri na unaagizwa kwamba lala chini na utulie.
Aya, mimi ningependa kuuliza swali. Huyu mwanadada alikuwa anafanya nini? Kulikuwa na kitu yoyote yenye ilikuwa inahusika na rabsha hapo?
Acha tuende katika ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 3 gazeti lako la Taifa Leo. Ukurasa wa 3. Nataka taarifa fupi, eh? Najua leo ni birthday yako. Ukiniagiza ninafanya hivyo.
Kabisa.
Hasira kilio polisi wakimuua mwanafunzi wa KMTC Huruma. Inasema vipi? Kwa kifupi. Kilichokusudiwa kuwa jioni ya kawaida Jumamosi katika eneo la Huruma, kaunti ya Nairobi, kiligeuka jinamizi kwa Bi Caroline Akinyi baada ya bintiye wa miaka 23 Cheryl Adhiambo kulengwa jichoni kwa risasi polisi walipokuwa wakikimbizana na mhalifu katika eneo hilo.
Unaona.
Umeona sasa?
Alikuwa anakimbiza mhalifu.
Mhalifu jamani. Kwa bahati mbaya
Oh, pole pole. Huyo mwanadada akapatikana.
Umepata hiyo historia sasa?
Nimepata.
Polisi wengi hawaui mtu kwa kusudi. Inakuwa ni bahati mbaya. Na hiyo bahati mbaya maisha imefanya nini?
Imepotezwa. Lakini sasa unajua huyu mhalifu alikimbilia penye watu wako. Maybe watu wako wanajua, watu wanafanya biashara zao, na kumbe polisi wanakimbizana naye, na huyo mhalifu akajua hapa penye watu wako ndo naweza jifichia. Hasa hiyo kwa hiyo nini ya kukimbizana, hali ya kukimbizana. Naye polisi akaona ni kama ndio huyu nimempata, na kumbe tena amempata ule dada, na kumbe huyo mhalifu naye akapenya.
Na hivyo ndivyo amri imetolewa pale upande wa wapi? Upande wa Mombasa. Wale vijana ambao wanatembea na rungu kata watu, chinja panga. Umejua wale vijana ni hatari sana.
Kabisa. Hao watu wanakuja wengi na wanavamia mtu mmoja.
Wametoa amri kule na OCS. Amesema kwamba anakuja na panga kuangamiza. Kwa hivyo anapoangamiza tu Yeye pia angamizwe.
pia yaangamizwe.
Hata Biblia inasema ukiua kwa panga unauawa kwa upanga.
Upanga.
Mimi sioni shida pale.
Kabisa.
Sioni shida pale.
Iko sawa. Kwa sababu bado tu hapo watakuja na hiyo mapanga waue mtu. Na mtu amepoteza maisha. Alafu wao wamegain, wameshapata hiyo pesa yenye walikuwa wanataka kumnyang'anya.
So jana mama pole, ilikuwa tu ni maybe anajaribu kujaribu tu kupunguza wizi. Maybe alitaka kumfyatua yule mwizi risasi, kwa bahati mbaya ikampata mwanadada macho Na akafa pale kwa pale.
Jicho.
Na inasemekana kwamba mwanadada yule alikuwa afanya mtihani siku ya leo. Alikuwa afanya mtihani wake siku ya leo, siku ya Jumatatu. KMTC wanasema hapa hivi, wanasema kwamba Bi Cheryl ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika taasisi ya mafunzo ya matibabu KMTC, aliyetazamia kukamilisha mtihani yake hii leo Jumatatu, aliaga dunia papo hapo ndani ya kioski ya mama yake ya kuuzia samaki, kupigiwa risasi jamani.
Oh, pole mama.
Apumzike kwa amani. Raha ya milele amwangazie Bwana.
Kabisa.
Wanasema kwamba wanasiasa wageukia TikTok kusaka wafuasi.
Unaingia TikTok.
TikTok, eh?
Unaingia pale unapata mwanasiasa anasema tap tap.
Tap tap.
Tap tap ndo tusihang. Guza guza ndo tusihang. Wanasiasa wako pale jamani.
TikTok imehamasisha. Imehamasisha jamii sana. Watu wengi wamekimbilia TikTok, hata biashara siku hizi ni TikTok tu. Ukitaka kujua mjengo fulani iko pale fulani wanauza viatu nzuri, unaenda tu TikTok, una search na unapata. TikTok imesaidia watu wengi.
Jamani, hata nilimwona Rais William Samoei Ruto. Yuko pale. Yuko pale anasema haya watu wangu vipi? Amekwenda katika uwanja wa mpya hii inatengenezwa Talanta Stadium. Amepiga selfie moja maridadi tena zaidi. Anachukua 360 upande wote, alafu anazungumza pale anasema haya waliosema kwamba hatutafika hapa ni wapi?
Na ni ukweli, hata wewe kwa free time yako unajua TikTok tu uko tu live.
Nini niko TikTok? Lakini sasa mimi si mwanasiasa. Wanasema kwamba wanasiasa wageukia TikTok. Miongoni mwa viongozi wa kisiasa wenye ufuasi mkubwa ni Salasya.
Ah, Salasya.
Salasya.
Huyo anajiita aje? Minister for Entertainment.
Walai? Anajiita vile? Alafu anasema kwamba kuna mwingine anajulikana kama Natembeya.
Natembeya.
Yuko pale. Natembeya.
Wameamua kufanya campaign wakiwa
Tembea, tembea ndani ya TikTok. Kuna mwingine anajulikana kama Sakaja.
Sakaja.
Unajua Sakaja?
Kabisa namjua.
Huyo ni wa Nairobi. Natembeya ni wa wapi?
Natembeya ni wa hapa Kitale.
Kitale. Kuna Sifuna. Sifuna ni wa wapi?
Sifuna ni senator wa Nairobi.
Senator Karen Nyamu.
Karen Nyamu. Hawa women rep. Wa wapi?
Nairobi pale. Unagundua tu
Karen Nyamu. Hao ni majenzi by the way.
Majenzi.
Majenzi.
Na unagundua kwamba wana ushawishi mkubwa katika mtandao wa TikTok. Mengi zaidi kuhusiana na hayo katika ukurasa wa pili gazeti lako la Taifa Leo. Wanasema kwamba ishara next season mara hii huenda ikatimia.
Ishara ya next season.
Mara hii huenda
ikatimia.
Wale ni kina nani? Wale ni Arsenal. Ikumbuke kwamba Arsenal wanaongoza katika jedwali pale.
Hao ndio ndovu iko juu.
Walikuwa wanaishi wakisema next season, next season. Sasa hivi wameondoka hawa. Ukiangalia nyuma wana alama 50 na
alafu ukiangalia vizuri, Arsenal iko vile jana Man City ilipiga nini? Ilipiga Liverpool, ya? Vile ilipiga Liverpool, wakapata point ngapi? Saizi wako point 50 ngapi? 50. Wamebakisha tu point 6 wafikie Arsenal. So Arsenal mjichunge sana.
Ni moto hii kubwa tena zaidi. Naitwa Charles Kiplagat Tulengeiwa.
Nami najulikana kama Gertrude Vuguza.
Gertrude Vuguza, tuingia madukani kidogo, baada ya madukani tutakuwa tunakuja kusema mengi tena zaidi. Usicheze mbali, usiende mbali. Sisi ndisi, wengine wote Njooni nyote mliolemewa na mzigo wa utangazaji na uenezaji wa habari, nasi Ikumbuke pia kuna mwanahabari, msomaji wa habari.
ni wanasarakasi. tutawapumzisha. Ameingia na suti kali sana.
Atakuwa anasoma taarifa kwa kifupi. Kwa sasa acha tuingie madukani, baada ya madukani tutakuwa tunakuja kusema mengi tena zaidi. Usicheze mbali, usiende mbali. Sisi ndisi, wengine wote
ni wanasarakasi.
Patana na wanahabari. Diploma and Certificate in Journalism and Mass Communication, TV and Film Production, Public Relations, Broadcast Journalism, Media Law and Ethics, and Newspaper Reporting. Pia kuna short courses za miezi 6 pekee utakazomaliza na kujiajiri mara moja, kama vile video shooting, drone flying, graphic design, photojournalism, radio production na kuwa DJ maarufu. Kando na hayo, Prudent College of Media inakupa mafunzo ya computer packages, Kenya Sign Language, DJ Academy na production kwa bei nafuu. Kumbuka, Prudent College of Media Eldoret, County ya Uasin Gishu ni chuo ambacho kimesajiliwa na TVET. Ili kujipatia nafasi kwenye chuo hiki, piga simu namba 0725 317 796 au 0716 397 286 au barua pepe prudentcollege8@gmail.com ama website www.prudentcollege.ac.ke. Pia unaweza kututembelea katika jumba la Simfi House ghorofa ya pili, Olo Street mjini Eldoret. Prudent College of Media Eldoret. Meet your media experts.
Na msikilizaji, imetimia saa 1 saa za Afrika Mashariki.
1 p.m. Welcome to our news bulletin at the top of the hour.
Ni saa 1 asubuhi, majira ikiwa ni Afrika Mashariki. Haya ni matokeo kwa ufupi na Prudent Radio, idhaa iliyokuwa katika safu ya redio bora nchini. Ujambo na karibu.
Kwingineko ni kuwa maafisa wa upelelezi kutoka kitengo cha kupambana na dawa za kulevya katika kaunti ya Kwale.
Sema na mimi mtoto wa nyumbani Charles Kiplangat Olengeiwa, na kila kitu kitakuwa shwari tena zaidi.
Nitakujuza na nitakueleza mengi kuhusiana na dunia sasa yanapokwenda.
Waswahili wanasema akomeapo mwenyeji mgeni huna budi ila kukomea hapo.
Jina langu ni Ken Kosgei.
Jina langu ni Jeremiah Leilei Eripon.
Ni Mesha Kobat.
Nakwenda kwa jina Seuri Gladwell.
Naam, a very good morning and welcome to Prudent News. My name is Dennis Lumbasi. Starting with our news is that university and college students leaders from Mombasa and Kilifi counties have thrown their weight behind the Orange Democratic Movement, ODM, leadership and broad-based government arrangement between President William Ruto and ODM, signaling a strong youth alignment with the political pact ahead of 2027. Speaking at a meeting in Mvita sub-county, Technical University Mombasa Students President Odiero Peter accused unnamed actors within the outside and ODM of plotting to weaken the party, warning that the youth would not tolerate attempts to destabilize ODM's structure. I quote, "We will not allow schemes aimed at scattering ODM or sabotaging the broad-based government," Odiero said, adding that the student movement would defend ODM leadership under Dr. Oburu Odinga and the broad-based coalition framework. Moving forward is that a political tour by ODM splinter group composed of Siaya Governor James Orengo and Embakasi East MP Babu Owino and Nairobi Senator, who is also ODM Secretary General, Edwin Sifuna, was met with the resistance in Siaya and Ugunja after youths chanting "Ruto two-term" disrupted their stopovers and denied them ample time to address the crowd. Alego Usonga MP Samuel Atandi led the charge in Siaya town, declaring President William Ruto a trusted friend and urging residents to rally behind him for a second term. "We have just concluded ID registration and netted more than 10,000 new votes. These votes will help him secure his second term," Atandi said, dismissing opposition figures as misleading Kenyans with false promises of transformation. Henry Oluoch Owino from Ugunja constituency echoed the call, criticizing local leaders who oppose government participation. He noted disparities in cabinet representation, saying Nyanza has also two cabinet ministers compared to eight from Mount Kenya. I quote, "Our request is simple. We need development and empowerment for our people. The only thing Baba Raila Odinga left us is this government, and we must remain steadfast in it," Owino stated. To end the news bulletin, a police officer has been arrested in connection with a series of violent robberies reported in Bondo sub-county last week. According to a police incident report filed at Bondo Police Station, Police Constable Mark Owino, service number 244844, was apprehended yesterday at Holo Police Station at around 7:40 p.m. His arrest follows investigation into a robbery with the violence incident reported at Lwala Kotiende Police Station on February 4th, 2026 at 3:40 a.m. The incident occurred at Ojingo Trading Center, where armed robbers were captured on CCTV cameras harassing a trader before stealing from him and fleeing on a motorcycle. Authorities confirmed that Owino is currently in custody and will assist the investigation, including an identification parade. He is expected to be arraigned in Bondo Law Court today on February 9th, 2026. That marks the end of our news bulletin. My name is Dennis Lumbasi.
Na msikilizaji, imetimia saa 1 saa za Afrika Mashariki.
1 p.m. Welcome to our news bulletin and the top of the hour.
Ni saa 1 asubuhi majira ikiwa ni Afrika Mashariki. Haya ni matokeo kwa ufupi na Prudent Radio, idhaa iliyokuwa katika safu ya redio bora nchini. Ujambo na karibu.
Kwingineko ni kuwa maafisa wa upelelezi kutoka kitengo cha kupambana na dawa za kulevya katika kaunti ya Kwale.
Sema na mimi mtoto wa nyumbani Charles Kiplang'a Tulengeiwa, na kila kitu kitakuwa shwari tena zaidi.
Nitakujuza na nitakueleza mengi kuhusiana na dunia sasa yanapokwenda.
Waswahili wanasema hakomeapo mwenyeji mgeni huna budi ila kukomea hapo.
Jina langu ni Ken Kosgei.
Jina langu ni Jeremiah Leilei Eripon.
Ni Mesha Kobat.
Na kwenda kwa jina Sauri Gladwell.
You are listening to Prudent Radio. It's a new morning with great energy and good vibes. Positive vibes.
Prudent Radio.
Right, ikikuwa imegonga saa ngapi? Ikikuwa imegonga saa 10 na saa 1 dakika 27 jamani. Kulewa ni real.
Mbona unaturudisha nyuma?
Nairudisha nyuma kwa sababu kuna kitu ambaye Lumbasi vipi?
Fresh kabisa. Yes.
Umeamka vipi jamani?
Nimeamka fresh kabisa, kausingizi katamu, lakini kwa mtoto wa kiume naye ni lazima tu achomoke.
Mtoto wa kiume leo umepiga suti jamani. Leo tungekuwa na picha moja maridadi. Haya, ingekuwa sawa jamani.
Unajua Valentino inapokaribia unatumia mbinu zote kucommunicate.
You're communicating, eh?
I'm sending. Unajua usipokuwa na maneno pia ngeli ikikosekana basi tumia kingine.
Ngeli, wewe ni ngeli.
Ngeli haipo.
Babu.
Babu easy. Paku.
Naona pia uko mbaya. Mmetokea. Najua pia nanyi mnajiongelesha kwa niaba.
Unakaa vizuri.
Unajua mna mapungufu ya sasa unajua lugha yenu ni ya wanahabari, pengine kujitafutia ka Valentino ni noma, so kwa hivyo ni lazima mseme. Unajua nguo ni 30,000, so unajua mtu atashawishika mahali anasema acha niende kuliko na suti 30,000. Aka kitu kama hako.
Unakaa vizuri.
Umeshtua birthday girl. Birthday girl.
Nashukuru sana.
Sema neno moja na roho yako itapona. Mwambie kitu.
Ni birthday girl.
Yeah, today is my birthday.
Naomba mkiimba wimbo
Na umevaa suti unakaa vizuri.
Niko hapo basi.
Najua vile umevaa hivyo suti inamaanisha kuna mihela.
Of course, hauwezi vaa ilia hii pasipo na ulinzi wa kifedha.
Sasa mimi ni birthday girl today. Nazaliwa leo.
Yes.
Yeah, unaweza unaniwishia nini?
Kilele ni wapi kwanza?
Kilele.
Kilele cha sherehe zako.
Okay, sherehe zangu zinafanyikia huko Cape Karen. Na ningependa munijoin. Hiyo ndio nishawapin location. Nishawapin location already. So mkiwa popote mkuje, keki iko. Lakini msikuje na maji. Sipendi maji.
Utaki maji?
Sitaki maji. Unataka kunipea homa nikose kuja show. Nyinyi watu siwaamini.
Basi, huyu birthday girl unamwambia vipi jamani?
Huyu birthday, wacha niseme kwamba tunakutakia kila la heri.
Asante.
Najua ni sehemu ya uzee unakuja Hakuna ambaye hupenda kuambia anazeeka.
kabisa.
Lakini unajua ni sehemu ya uzee na inakuja na hekima, eh? Kwa hivyo zidi kuwa mwingi wa hekima na mambo itakuwa sawa, muhusishe Mungu katika shughuli zako.
Asante.
Najua ladies huwa mzee, so nikikuwa hata umefika umri gani
20. Yeah, 20 season 1.
Sasa Chalo unasikia kwamba next year tukikuja hapa tena ni 20 season 1.
Kuna mtu anaongelesha mtu hapo chini. Soma ujumbe mwenyewe birthday girl, eh? Kuna mtu amekuambia jumbe pale chini. Sitaki niseme oh sijui nini leo. Mafisi ni wengi.
Naona hapa ameandika Duke Osano. Good morning, ni birthday boy hapa. Hope mmeamka poa. Ni birthday girl surely. Birthday boy tena.
Ati yeye ndio birthday boy.
Yeah. Hauwezi changamka peke yako.
Oh, wewe ndio birthday boy. Sawa basi, imekubalika.
Ni nyingi niko hapo, mzee Duke amejitokeza na Haya ni sawa tu. Wa kwanza win, sio?
Leo kuna mtu ataumia. But in the meantime, In the meantime, Lumbasi.
Yes. Yes.
Wacha tufanye chenye tunafanya best, eh?
Sawa.
Unajua kuna mtu akizaliwa asipofanyiwa ile kitu huenda atatulaani, anaweza atatulaani. Nimekuambia
Nimeelewa. Duke Osano.
Utasikia hata kwa vyombo vya magazeti.
Nimeelewa.
Walikataa kunirudishia.
We ndo birthday boy, we ndo birthday boy. Alafu I hope huko nje mtu asikuja aseme ati we mbona unanyemelea mtu. Duke Osano ndo birthday boy, please.
Na swali. Yeah. So unajua huyo ni wa birthday na wa Valentino.
Valentino.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Asante.
Happy birthday to you, baby girl.
Oh.
Tunamuita Gertrude Vuguza. Tunamuita vipi Lumbasi? Gertrude Vuguza.
Birthday girl.
Sio fukuza. Unajua, naona kwa umbali kuna fukuza mahali.
Happy birthday to you.
Asante.
How old are you turning today? Kwa niaba ya msikilizaji.
Season 1.
Kwa 20 season 1.
20 season 1. Wewe unamuongelelea? Huyu jamaa anamuongelelea jamani.
Najipigia debe wewe.
Eh?
Hey.
Lakini jipigie debe, lakini jua kuna birthday boy.
Kuna birthday boy, eh?
Haina shida.
Umemfuta kazi.
Amesema kuna Valentino. Sasa wacha tuone. Umetuma nini? Ushatuma application? Unajua kuna application ya Valentino.
Meza yako inasemaje?
Tuma.
Wacha tumuulize maswali kwanza. What is your wish today?
Yeah.
Okay, my wish today. I will wish all the things that I'm doing ifanikiwe. That's my wish. Na kila siku like nataka tu everything that I'm doing Mungu anisaidie ni ikaweze kufanikiwa. Yeah. That's my wish.
Yes. Umesikia vile amenyenyekea?
Kila kitu kiweze kufanikiwa.
Vile amekuwa nani? Vile nimekuwa naye hapa amekuwa akishout.
Unajua nimekuambia kwamba nina upungufu wa maneno. So kwa hivyo nataka izungumze kwa niaba. Na nimeona Valentino kuna uwezekano nikawa mshindi. Kabisa.
Valentino.
Hata tukienda kwa Infotrack huenda nikakuwa mshindi.
Yeah. Sasa unajua tu hapo kwa nini application. Sisi ladies tumeamua hii mwaka.
Men are few. Mambo ya application hii unataka men are few. Utakaa nyumbani wewe. Utakaa nyumbani. Hey.
Men are not few.
Men are few.
Si watu wanatuma application ni wa prove wrong.
Take number 4 and relax.
Unajua wanasema kwamba pia nini tunda likiiva na wanawake wanalinganishwa na hilo tunda linahitaji kuchunwa haraka iwezekanavyo. Usipochuna utakutana na wadudu ndani. Yeah, kwa hivyo shughulika haraka na kuna mwimbaji pia akasema msichana mzuri mrembo jameni. Wangaona akakuja lakini ukafanya nini? Ukakataa ofa zao. Ni nini baadaye ikakuzuia usifanye nini? Usiolewe.
Msichana wa sura kama wewe. Kitu gani kinakufanya usiolewe?
Sasa umeiva. Please.
Pesa unayo ya kutosha.
Hata ng'ambo.
Na kumbe anaujua.
Ukarudi.
Tafadhali.
Yeah. Tafuta hiyo wimbo.
Sasa kabla uimbie wimbo huo please, wakati tunda lingali na rangi aina ya manjano, ni manjano ama ni manjano eh? Tafadhali lichukuliwe mapema. Na mimi ndio huyu na wengine wapo wanakodolea, mpe mmoja wao nafasi.
Jamani. These baby boys wanakuja kuniua hii show wallahi.
Msikilizaji ukiona analalamika, ukweli unauma sasa. Yeah. Ingekuwa uongo angekuwa sema haki kweli napenda asanteni, lakini analalamika, tushampata.
Sijalalamika, nimesema tu application please. Sisi kama ladies tumeamua this time hatutaki kuchezewa akili. Mtume application then tusome, tukishasoma tujue tutachagua nani.
Okay. Utakaa kwenyu wewe.
Hakuna kukaa.
Chalo naye. Sawa.
Kinakufanya usiolewe?
Elimu unayo ya kutosha, hata ng'ambo ukaenda ukarudi. Eh? Hii lazima tukusukume kwa kona.
Leo mmeamua kunisukuma, si eti nini.
Msichana wa urembo kama wewe, uonyeshe mapenzi kwa vijana. Ukionyesha majivuno kwa vijana, utazeeka ukiwa nyumbani kwenu. Oh baby, miaka yaenda mbio sana, na sura yako yaenda ikichuchuka. Oh baby, miaka yaenda mbio sana, na sura yako yaenda.
Hao watu wameamua tu kuniwekea ya Kabaka da.
Pata mtu. Wewe pata mtu, acha kutusoma.
Unajua Chalo, kabla tutume mashangazi. Ati oh shangazi, sijui tembelea shangazi, kuna kamtu sijui nani kwa village. Sisi tumekuwa mashangazi. Please. Hakuna 20 season 1 next year. Wacha leo ikuwe 20 season 1, kesho ikuwe 20 season another one. Lakini sio ku repeat class year in year out. Kama ni mimi jameni, I'm there. Kama unataka mwenye misuli miraba minne, wako huko nje, please give them an opportunity.
Okay. Hiyo ni advice, huh? Kutoka kwa mwanahabari wetu.
Nyimbo gani wewe unaweza penda leo?
Yes.
Wimbo gani?
Bas. Kando na yetu. Ya kuosha rada.
Ya kuosha rada.
Kusafisha rada.
Ya birthday. Mimi nataka
Ama nyimbo yako favorite.
Yako, Yaani hata kama hatupendi, we tutasikiliza tu kwa sababu yako.
Oh, mnasikiliza kwa sababu yangu.
Yes.
Ningependa wimbo gani? Niko na wimbo
Pokot Boy ama nini?
Pokot Boy tena.
Kama kuna msemaji basi atume wimbo kwa niaba yake.
Okay, nipewe gani? Unajua niko na wimbo mingi.
Sema ile favorite yako.
Favorite.
Usiogope ile ukisikia unasemanga.
Ama tumpe ya msichana mzuri. Ama turudishe yetu.
Msirudishe yenyu. Niko nafikiria hapa. Ni kuna wimbo. Wimbo ya zamani.
Sema tu.
Tupo.
Kama naweza pata wimbo moja ya Shania Twain.
Shania.
Twain.
Na nilijua. Nilijua.
Songs.
Hiyo inaimbwa vipi sasa kwa mfano?
Jaribu tuone. Si tunakujua.
Endapo kwa
Eh.
Na nini kwa baby girls wote. Mseme ni kwa Valentino.
Hatuna maneno. Sema. Sisi tumengoja, subira inatua hapa.
Aya, Forever and Always.
Forever.
Ama aya, Forever and Always, yeah.
Forever and Always.
Hii ni msimu wa mapenzi jamani.
Nilijua. Na tafadhali kuishi ki question mark hatutaki. Tafadhali.
Tuisikie sisi wenyewe hatujui Kizungu.
Sawa basi.
And you sing your song jamani.
In your eyes, I can see the way you want me when you. Hii ni siku ya mapenzi please. Mbona unataka kunianika?
Sio siku, ni mwezi na wiki.
Mwezi.
I can stay right here forever in your love.
No way. I'll never let you down. Way.
And there ain't no how I'll never see that day.
Hey. I'm keeping you forever and for always. We will be together all our days.
Wanna wake up every morning to your sweet face.
Our birthday girl. Ite Charles Kiplagat Ole Nkeiwa.
Nami najulikana kama Gertrude Vuguza.
Nami Dennis Lumbasi.
Dennis Lumbasi.
Wenye hatukwenda shule tumepata kichapo.
Kwa
Raha kivinywani.
Kwa wale wote ambao wanasherehekea siku ya mazazi siku ya leo tunasema kwamba happy birthday.
Happy birthday.
Ikumbuke kwamba kutoka radio nambari 1 all the way from Eldoret, all the way tumeteka anga Prudent College of Media, Prudent Radio ndani ya kipindi ya asubuhi ya Prudent Asubuhi.
Anasema kwamba sisi ndisi, wengine wote ni wanasarakasi.
Ni wanasarakasi.
Wanasarakasi.
Njooni nyote mliolemewa na mzigo wa utangazaji na uenezaji wa habari, nasi tutafanya vipi?
Tutawapumzisha.
Tutawapumzisha.
Asante sana Melap Chero, mahali popote ulipo, anasema kwamba good morning team Prudent Asubuhi, na wapata loud and clear from Annex ndani. Ruth Kwamboka anasema kwamba morning my good people, morning to you. Yuko sana kwamba anasema hawezi elewa, alishaelewa. Ezekiel Wagila Wanyama kutoka Machimberu Sango anasema kwamba good morning Prudent Radio on the farms, presenters good voices and committed to make sure why we feel entertained happily. Ukurasa wa 9.
Ukurasa wa 9 wa Taifa Leo.
Gazeti letu Utamu wa Taifa Leo. Tunasema siku zote zile iko katika ukurasa wa ngapi?
Wa 9.
Wa 9. Sita star afunguka alificha ujauzito wake kuepuka aibu mitandaoni.
Star.
Star. Yaani wewe kama sasa wewe ni celeb. Na uko na mimba. Umeogopa kuambia watu.
Obvious, inakuanga hivyo. Tunajificha kwanza alafu baadaye tukishazaa, tukielekea kujifungua, tunapeana sasa, tunasema tuko na baby shower. Sasa mkuje.
Tuko na baby shower. Yaani baby shower inakuja baada ya kujifungua. Wewe naye mbona unatubeba?
Before, before. Tunasema hivi. Tunajificha kwanza. Sasa tukielekea almost kujifungua, kuna ka baby shower tunaandaa. Alafu baada ya baby shower mnasikia tu kuna mtoto.
Kuna mtoto.
Ni hivyo.
Mbona unaogopa kujionyesha mbele ya watu? Hebu jionyeshe.
Obvious.
Simama.
Unajua watu wanataka kujua baba. Wanataka kuangalia sura.
Oh, pressure, pressure, social media.
Pressure, tutaki pressure.
Oh.
Mbona unatupea pressure?
Hey.
Tutaki pressure.
Tutaki pressure.
Tunataka
Utaki watu wajue kwamba ulilala uchi. Ulifanya tabia mbaya.
Yeah, hatuwezi taka, hatuwezi taka.
Unataka wajue late hours.
Yeah, tukiwa almost hapo.
Wanasema nyota wa mitandaoni ya kijamii amefichua sababu halisi iliyomfanya afiche ujauzito wake kwa muda mrefu, akisema alifanya hivyo kuepuka wadaku waliokuwa karibu naye.
Kabisa.
Umesema ni kama hii mimba ilikuwa yako.
Unajua watu wanataka kujua baba. Hiyo ndio udaku tu yenye inawapeanga pressure huku nje.
Kulingana na mdokezi, Demu alikiri kuwa uamuzi huo ulitokana na shinikizo la umaarufu, kulinda mikataba ya kibiashara na hofu ya uvujaji wa taarifa mitandaoni. Ukumbuke pia ni ukweli hii, kando na dondoo, kuna celeb mmoja ambaye namjua yuko mjamzito.
So unasikia wadaku wako ready. So unasikia?
Namjua, yupo kabisa.
Unamjua?
Na anatamba kutamba.
Anatamba kutamba.
Ni hadithi ya kila siku.
Ni hadithi ya kila siku.
Yeah.
Yeah.
Oh, kumbe unajua ni kana kwamba si mwanadamu. Yeye pia ni mwanadamu,
Na ni kama yeye ndio wa kwanza kupata ujauzito. Hiyo ndio saa shida. Ni kama yeye ndio wa kwanza. Juu sasa the way watu wana spread hiyo maneno.
Ni kama yeye ni malaika.
Hata wewe changamka utaona tutakuweka, tutakuchambua.
Mimi nawajua.
Yeah.
Nawajua. Mimi ndawaita tu baby shower.
Kwanza wewe ukipata.
Yeah. Hapa show itakuwa ni wewe kila siku. Kamera mbili, moja ni yako tu kwanza. Alafu moja ni ya mimi na huku.
Tutakuwa tunakuita mdozi wetu. Mdozi wetu.
Maji tunakuwekea hapo, machungwa, kila kitu.
Sisi hatutataka hata kujua ni ya nani. Sisi tutafurahi tu. Ukipata.
Sikia vile wananipoteza.
Tutajua Valentino imefanya kazi.
Mnanipoteza nyi watu.
Mdada asononeka mumewe kushindwa kutamba chumbani.
Majembe butu hayo.
Aha, ati mdada akafanya nini?
Mdada asononeka mumewe kushinda kutamba chumbani.
Yes.
Watu mkule mkombero jamani.
Tutakula mkombero.
Nimesema majembe butu hayo.
Njugu ni mingi. Njugu ni mingi.
Watu wa Ingo jameni, mmepata.
Pia mapokeo, mapokeo ni mzuri.
Mapokeo.
Sasa nikiingia nyumbani hivi umenivalia ati ng'ombe, senyenge ni ng'ombe.
Muungwana kweli.
Na hapa nje watu wanavaa
Na kama hana mnataka afunge leso ama afunge leso.
Watu hata hawana sherehe.
Ati unapata amevaa kio cha jamii. Vitu makubwa makubwa ndani. Valia mimi vizuri. Inanipa shinikizo. Damu inachemka. Kuna mwanadada hapa anavaa uniform.
Eh.
Eh?
Watu waache kuvaa majinsi, si ndio?
Ya, ni kweli ukiwa kwa nyumba, wewe kama mke, mume wako mvalie vyema. Hali, unajua kuna mavazi ya kila mahali. Kwa hivyo ukiwa kwa nyumba mvalie mavazi ambayo inaleta ile taswira.
Attention, eh?
So wakati mnakula supper already ni maandalizi, mkikunywa kachai kajioni ni maandalizi. Ikifika masaa, majembe yanachimbwa vyema.
Unapita pita.
Unapita tu.
Unaenda jikoni, unawasha bulb, unapanguza meza.
Unampa chakula kwanza.
Hata leso linaanguka kidogo, kumbe haikuwa ni ajali.
Wanasema mwanadada wa hapa amesimulia masaibu yake katika ndoa akisema mumeo alikataa kabisa kushiriki tendo la ndoa, akisema amechoka na maisha ya ngono. Demu alisema jamaa huyo pia amekataa kutumia dawa za kumsisimua na kumwongezea nguvu, akisisitiza kuwa amekubali hali yake. Niwache vile nilivyo, mimi niko sawa. Sitaki Piriton.
Iko single.
Nishampata wangu.
Kuna mtu hata akauliza kwamba Ati declare your status, eh?
Hataki mgombera.
Are you married and satisfied? Are you married and not satisfied? Are you single? Are you single and satisfied?
Wacha niwaeleze.
Yeah.
Naona katika kanisa moja waliuliza all ladies. Waseme ni nani ako married na ako happily married. No, na ladies walikuwa wameambiwa wakiulizwa hiyo swali kila mtu ainue mkono. Kila lady alikaa hivi. So mchungaji akauliza, yani niko na washiriki wenye wajaolewa lakini wanakuja wote na bwana zao wanakuja kanisa. Wanakuja wote kanisa, wanashiriki kanisa na unajua huyu ni bibi na bwana. Lakini ikifika hapo wakiuliza swali, nani ako happily married? Hakuna mwenye, kila mtu ako single ikifika kwa kanisa, kila mtu ako single.
Kwa hivyo married and not satisfied.
Yeah, exactly.
So lolote likitokea
mbele kuzuri.
Nakwambia.
Ndoa ni Mungu.
Ndoa ni ndoano.
Ndoa ni
Would you laugh? Oh, please tell me.
Polo atandikwa na umati kwa kuvuruga mazishi ya ex wake.
Polo katandikwa.
Ningeniita, ningeongeza pia nami. Ningeongeza gambut moja kali sana.
Huyo alipeleka hasira huko. Wanasema kwamba hafla ya mazishi ya kipusa katika kijiji kimoja hapa ilisimamishwa kwa muda wa kutazama jamaa akiangushiwa kwa kichapo ya kuzua fujo. Inasemekana Polo huyo ambaye alikuwa mlevi chakari, alikuwa mpenzi wa marehemu aliyekuwa akizikwa siku moja, na waliachana baada ya kuzozana.
Alafu anakuja kwa mazishi anazua rabsha.
Akasema hivi, haiwezekani kumzika marehemu bila kunitambua kama mpenzi wake. Nilikuwa nampenda sana. Nataka nafasi ya kuongea kabla ya kumfikia kaburini. Jamaa alipayuka mbele ya waombelezaji. Watu walimtazama, wengine wakashangaa tu jamani.
Si aliachwa nini? Si Achika, achika.
Ukiachwa achika.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi hadi afike point ya kufa?
Ah, pole.
Lakini ni vizuri alitoa hisia zake. Ile
Hata kama unatoa hisia zako hazimati. Bora tulikuwa tushaachana.
Mimi nikiaga, matanga yangu yaanze mapema. Saa 2. Kila mtu apewe nafasi. Gertrude, Wahusika wote.
Wahusika wote. Wote kutoka sijui Ingo, kutoka Mombasa.
Hiyo siku kwanza wajane.
Mmesikia atakuwa ameacha wajane wengi.
Wajane wapewe nafasi. Kila mtu azungumze roho yake. Kila mtu azungumze roho yake. Si mimi peke yangu. Lakini inafaa hivyo.
Inafaa hivyo.
Vile umezungumza hivi mimi nasema hivi. Tufanyie siku moja parade. Nakumbuka Jirongo vile alifanya. Yeye alifanya intro yake kikosi chake kabla hajafa. Mkiona Vuguza, mkiona Lydia, mkiona Jen,
Muwapewa nafasi ya waongee.
Watu wangu na watoto wakajuana. Kwa hivyo pia fanya utambulisho ili hiyo siku ibada ikianza hata saa 12 tunajua tu ni Vuguza anakuja kuongea.
Safari bado.
Safari bado. Mwambie safari bado.
Bado haijaja. Kwa sasa hivi ni mmoja. Lakini nitakapopumzika mwaka wa 2080.
80. Vision.
Hapo nitakuwa nimejaza. 2080. Mungu naomba nifikishe 2080. Miaka ngapi bado?
Atakufikisha.
Safari ingalipo kama saa hii ndio tuko 20 20 26.
26.
Yani
bado 50 years.
50 years. Yeah.
Utakuwa unatembea mkongojo bwana, mkongojo.
Wow. It's It's possible.
It's possible. I'll die with the age of 81.
Yeah.
Okay? Hiyo 81.
81? Wa?
Hiyo najua hiyo nitakuwa nimechoka vizuri. Sasa matanga yangu kama mtakuwa bado mko hai.
Yes.
Ianze mapema.
Ni kusherehekea.
Saa 2 hotuba zimeanza. Watoto wamalize, alafu akina mama wapewe nafasi. Umesema akina mama wapewe nafasi. Mume wangu, mume wangu, my darling.
My darling husband, eh?
Chunga usikuwe mmoja wao akina dada Gertrude.
Aweba. Wacha.
Hasira demu aliyeiba kanisani akiepuka jela.
Demu kaiba kanisani.
Wanasema kwamba Kidosho anayefanya kazi katika kanisa Katoliki nchini Uingereza aliyepora mamilioni ya pesa ambazo zingetumika kusaidia wasio na makao ameepuka kifungo cha jela. Mahakama ilieleza kuwa mwanamke huyo alitumia pesa hizo kufadhili maisha ya kifahari. Ikiwemo ununuzi wa bidhaa ghali na kwenda safari za kujivinjari kwa bidhaa ghali. Hey!
Siku hizi kanisa ni biashara. Kanisa ni biashara.
Alikula sadaka. Mshahara mnono wa mke wamtia baridi Polo.
Polo.
Mama anapata mshahara sana.
Yes. Na Manman?
Manman ana pesa.
Ana pesa.
Sasa hapo Manman ujua ukitokwa tokeka.
Anasema kwamba Polo mmoja mjini hapa amekiri kuwa anahisi kutokwa salama baada ya mke wake kuanza kupata mshahara unaozidi wake mara 6. Ingawa anafurahia mafanikio ya mkewe, anakiri kuwa hali hiyo imemletea aibu, wasiwasi na maswali kuhusu nafasi yake kama mume.
Lakini ni ukweli.
Tunasema pole mzee mwenzetu.
Naona nini?
Lakini
wanaume wapendi wake wao.
Ati watu, wewe unasema nini?
Tunapenda wake zetu.
Ngoja, hebu rekebisha.
Aya, acha nirekebishe. Wanaume wengi huwa wapendi bibi zao, ama niseme aje, wanawake wao.
Sema tu.
Wakipata mshahara mingi kuwashinda. Inaletanga utatanishi sana kwa ndoa. Wanasema ati wanawake
Sema utafiti
watawakalia chapati. Watawakalia chapati. Mtafua alafu hao wanaenda kazi. Mnabeba watoto, yeye anaenda kazi.
Unapika.
Unapika.
Unafika mbele yake ndani ya nyumba.
Hiyo ni hadithi ya siku nyingine.
Unakumbuka wiki iliyopita katika dondoo ilisemekana kwamba alimuuliza shangazi, mke wangu anachelewa sana kazini. Mke wangu anachelewa sana kazini. Akamuuliza shangazi. Anasema bosi amemuongezea kazi afisini. Oh, bosi amefanya nini? Tulikuwa na meeting, tulikuwa na mkutano, tulikuwa na bla bla bla.
Yaani ABCD mingi.
ABCD nyingi. So inakuwa wasiwasi sana katika ndoa.
Kawaida, kawaida.
Na mimi naye usinikujie, mimi nisifike mbele yako ndani ya nyumba hiyo.
Kwa nini sasa?
Fanya kazi non-stop basi.
Sasa niache kazi juu yako. Niache kazi juu yako.
Kama ni hivyo basi tutaleta mfanyakazi.
Mtanilipa mshahara basi.
Na tutaleta mfanyakazi.
Umesikia?
Mfanyakazi na huyo tunachagua mfanyakazi.
Tunatafuta pia mali safi.
Tunatafuta pia kioo cha jamii.
Hata ukichelewa kazi haina shida.
Sawa.
Wewe chelewa kazi, utakuja mbio.
Ndapata mwana si wangu.
Kwanza tutakuombea kazi ikuwe nyingi, mikutano ziwe mingi.
Hata tunaongea na bosi akuongezee shughuli.
We, sawa basi.
9:10. Naitwa Charles Kiplagat Olengeyo.
Nami najulikana kama Gertrude Vuguza.
Nami ni Dennis Lumbasi.
Ikifika mida kama hii siku ya Jumatatu tunasema kwamba kesho pia ni siku jamani.
Kesho ni siku.
Kesho vipindi ni vingi, shughuli ni nyingi, lakini katika redio ya kwetu kuna vipindi ambavyo vinakuja kama hii ya saa 7 inaitwa nini?
Kale Edition.
Kale Edition.
Kale Edition. Jioni kule Prudent Drive na mengine mengi.
Prudent Drive.
Vipi unarudi hewani Lumbasi?
Mimi ni wa baadaye.
Baadaye.
Wewe ni wa baadaye?
Baadaye.
Comedian Sunday anasema kwamba morning guys, getting you guys, tell people to follow my page Comedian Sunday. Ushasema na wamefuatilia jamani.
Washasikia.
So wewe tuko asubuhi.
Alafu ningependa kuambia hivi, kuna tuko na team colleague mmoja hajapatikana leo kwa sababu Hajisikii vizuri.
Hajihisi vizuri.
Hajihisi vizuri.
Alipata pale ulemavu kidogo. Aliteguka kidogo.
Kidogo tu. Lakini tutakuwa naye.
Na mambo itakuwa sawa.
Tunamtakia afueni haraka.
Leo utajifanya babu?
Babu? Unaweza kuwa babu?
Eh?
Tafadhali.
Unaweza kuwa babu.
Dennis Lumbasi. Unaonaje? Unaweza kuwa babu? Ni maombi tu ya mwisho. Maombi, usishangae.
Tukutane siku ya kesho, Super Tuesday. Tunasema kwamba sisi ndisi, wengine wote Njooni nyote mliolemewa na mzigo wa utangazaji na uenezaji wa habari, nasi
ni wanasarakasi. tutawapumzisha.
Goodbye, tukutane siku ya kesho kuanzia mida ya saa 12:30 hadi mida ya saa 1 na dakika 50 juu ya
alama.
Naitwa Charles Kiplangat Olengeiwa.
Nami najulikana kama Gertrude Vuguza.
Lumbasi Dennis.
An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller.